Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haujatengeneza website ya kutumia watu,
Alhamdulillah.
sio live.
Alhamdulillah ala ni'amihi allati la tuhsa, walhamdulillah alladhi khalaqa as-samawati al-ula, ilayhi al-mushtaka wa huwa wahdahu sahibu al-amr wa ilayhi al-muntaha. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ala al-arshi istawa. Ashhadu anna Muhammadan nabiy al-islam wa sayyid al-anam, alayhi wa ala alihi wa ashabihi afdalu salatu wassalam. Tunaanza kwa kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala, Mola ambaye katuwezesha siku yetu hii ya leo kukamilika na ametufikisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa mapenzi yake ndani ya tarehe hii ambayo tuliisubiria kwa hamu, tarehe ya mashindano fainali katika msimu wa pili ndani ya mashindano ya kuhifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kabla ya jambo lolote, tutaweza kumkaribisha kijana wetu aweze kutufungulia kikao chetu hiki cha leo kwa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni kijana imamu wetu katika masjidi yetu. Tunampa fursa Adams inshallah aweze kufika huku mbele na atufungulie kikao chetu hiki na maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yule ambaye tulikuwa tumemwandaa hajatokea, pengine amepata dharura au amepatwa na shida yoyote. Inshallah tunamkaribisha kaka yetu Adams aweze kutufungulia kikao hichi inshallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما. وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم، وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه، ما لهم به من علم إلا اتباع الظن، وما قتلوه يقينا، بل رفعه الله إليه، وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل، وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما. لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما
Naam, mashaallah. Takbir. Takbir. Baada ya ufunguzi huo ni fursa ya kuyaanza rasmi mashindano yetu ya leo. Lakini kabla ya kuanza rasmi mashindano yetu ya leo, tutaweza kutoa fursa kwa majaji ili kuweza kuwafahamisha washiriki, kuwafahamisha ratiba au kuwafahamisha sheria zitakazoambatana na musabaka, bimaana katika kukosea, kusahau na mengineyo, kusita na mengineyo. Kwa hivyo itakuwa ni fursa kwa majaji inshallah kuweza kuwafahamisha washiriki wetu jinsi gani watashiriki na kuwaambia kwamba labda pengine swali litafutwa au itakuwa hivi au itakuwa hivi, wakae wanafahamu. Kila atakayetoka chini akapanda juu afahamu ya kwamba mimi nakwenda pale na majaji wameniambia itakuwa ni hivi na hivi na hivi, nikifanya hivi itakuwa hivi, nikisoma hivi itakuwa hivi. Kwa hiyo itakuwa ni fursa ya kuwapa majaji wetu inshallah, waheshimiwa waweze kuwafahamisha washiriki yanayoambatana na sheria za ushindani inshallah. Fursa ni ya kwao, tunawakaribisha. Fale tafadhali mashkur.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي فقه في الدين من أراد به خيرا وأسسه تأسيسا، وجعل همه في طلب العلم أولاها نشرا وتقديسا، وأشهد أن لا إله إلا الله فهو المعبود الحق، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث بالصدق، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Ndugu kwenye imani, siku iliyosubiriwa sana kwa hamu leo mnamo tariki 7 mwezi Mei mwaka 2022, mimi ambaye ndiye jaji mdogo kwa majaji wote wenye wako hapa, nimeidhinishwa na mwalimu wangu, shekhe wangu Sheikh Abdul Aziz ambaye ni chief jaji, kusoma yale tuliyokubaliana kwenye kikao cha kunadhimu mashindano haya, nayo ni mambo yafuatayo. Mwanafunzi anaposoma, tunatizama mambo yote ambayo yanahitajika kuhusu tumqayim na kumpa namba ambayo itampa kufaulu au kutokufaulu, lakini wote watakaosoma hapa watakuwa wamefaulu mbele ya Allah. Ni mujarrad tu ya kupata utofauti wa nambari hapa mbele ya macho ya watu. Tunawahusia ndugu zetu wanafunzi, kwanza wafanye ikhlasu nia, asije mtu anajua tu ni lazima mimi nitoke wa kwanza, kwa sababu kile kimepangwa, nani atatoka wa kwanza, nani atashindwa, hatatoka wa kwanza wala wa pili. Fi kitabi min qabli an nabraaha, viko kwenye kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kabla hatujaja na kuikaa hapa mbele zenu. Hivyo basi, mwanafunzi anapoanza kusoma pale kwenye swali letu, ajue kwamba tutamuuliza maswali matatu, na kila mwanafunzi ataulizwa maswali na jaji maalumu. Sio kwamba watu wote wataulizwa na mtu mmoja, hapana. Maiki itakuwa inahama na kwenda kwa majaji tofauti. Jina lako likiangukia kwa jaji watatu kuanzia penye nipo, ndiye atakayekuuliza, na likiangukia kwa jaji wa nne ndiye atakayekuuliza, likiangukia kwangu mimi ndio nitakuuliza. Na maswali hayo matatu mwanafunzi anachunguzwa kwenye mambo yafuatayo. Pako jambo linaitwa tanbih, kugongewa. Na Allah walipe walioandaa huyu musabaka kila la kheri, wamejitahidi kufanya yale yenye tumewaomba. Zamani ilikuwa ni mtindo wa kupiga makalamu chini, kupiga maiki chini, na wakati ni jambo lepesi sana kununua kengele ya 10,000 na 20,000 kwenye TDM. Kwa hiyo leo msomaji atasikia inalizwa kengele ile yenye inakuwaga inalia kwenye misabaka yote ya kawaida kidunia, ambayo ndiyo hiyo yenye mmesikia. Na mwanafunzi akigongewa kengele mara moja, majaji wote kwa mkono wetu Tunamtoa alama moja. Tukimgongea mara pili tutamtoa alama ya pili. Tukimgongea mara tatu hatokuwa na uwezo tena wa kujikosoa yeye, tutamkosoa sisi, tufike tunamtoa alama mbili za kumkosoa. Maana yake mbili za kumgongea na mbili za kumkosoa ni alama 4. Mwanafunzi anaweza akapatikana na makosa ya tajwidi, na hapa ndipo panaletaga utata, ajili watu wenye wako hapa spectator wote wenyewe wanaona tu mtu kama akugongewa lazima aweze, lakini wanafunzi wenyewe hata akilaumu baadaye, bali linsanu ala nafsi basira, atakuwa anajua kwamba mimi nimeshindwa kwa sababu ya hichi. Kwa hiyo mambo kama khaishum, ifrat, tafriq kwenye ahkam za tajwidi ni mambo yenye kila likitokea sisi tunakata nusu ya pointi. Kwa hiyo unasoma swali lako, ukifanya ifrat maana yake ukataka kuzidisha kwenye ghunna, kila ukizidisha kwenye ghunna sisi tutakata nusu ya pointi. Swali moja ukizidisha ghunna 10 tunakuwa tumekata pointi 5. Wenye wanakusikia wanaweza wakapata utamu wa sauti yako jinsi uko na ghuni sana, lakini sisi hapa tukawa tumekata pointi 5 na ikawa ni sababu ya kushuka kutoka namba 1 kuwa namba 15. Kuna mambo ya kujing'ang'aniza kwenye kunenepesha. Mathalan, mtu kwenye ta lazima iwe na mizani ya itbaq na isti'la, lakini mtu anazidisha, anasoma a'udhu billahi minash shaitani rajim, toni, kwa sababu ionekane imekuwa ndefu. Huyu ni mfano tu kwenye tau, lakini inatokea kwenye herufi zote za kunenepa, mfano qafu, khau, ghaini. Kuna watu wananenepesha inazidisha, na kuna watu zikiwa na kasra wanakuwa wanazaa wau yenye kasra na ya mbele yake. Yaani mfano anasema ghira ghira kwa kutaka inenepe, basi ya kusema ghira, yeye anasema ghira kwa kutaraji kwamba ananenepesha. Haya yote tutayatoa hivyo nusu pointi. Mwanafunzi atafutiwa suala kama itatokea tumgongee tumkosoe mara kwanza, tumgongee tumkosoe mara pili, tukimgongea tukamkosoa mara tatu, hii itakuwa ni ya mwisho. Akirudi tena kushindwa, hatutagonga bali tutahama kwenye suala la pili. Mwanafunzi hatokosolewa kosa la tajwidi, ategemee mtu eti atasoma kosa la tajwidi tumkosoe jili alikosea. Hapana, kosa la tajwidi tutatoa tu pointi bila kumgongea wala kumkosoa. Anapokuja hapa ategemee kwamba atapita kwenye meza pale ya ndugu Musa Pedaya ili kuweza kuchagua suala na kuweza kulileta huku mbele yetu ili tuanze kumuuliza masuala. Hadha wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam. Naam, nadhani hilo limeeleweka kwa upande wa majaji. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie harakati zetu za leo ziende salama, lakini pia vile vile tunamwomba Allah atupe uadilifu katika mashindano haya kwa washiriki na wasimamizi na majaji na jamii yote iliyohudhuria. Mwenyezi Mungu atujalie yote yaende kwa salama na yamalizike kwa salama. Kwa hivyo bila kupoteza muda, musabaka wetu unaanza moja kwa moja. Musabaka wetu unaanza moja kwa moja ambapo mshiriki wa kwanza atakayefungua musabaka wetu huu msimu wa pili, tunaendelea kutoa shukrani zetu za dhati kwa Waislamu ambao wametuitika, alhamdulillah rabbil alamin. Lakini pia vile vile tunatoa shukrani nyingine nyingi kwa majaji ambao wamejitahidi kuwa nasi na wakatuelekeza hapa hivi hapa hivi, ijapokuwa ikhtilafu hazikosi, lakini tumejitahidi ala kadri alhal. Jambo lingine pia ni kuwashukuru washiriki. Kuna wale ambao wanatoka mbali, maeneo ya mikoani na kwingineko, alhamdulillah wamewahi na wamefika kwa muda, ni jambo lizuri. Moja kwa moja tunamwita mshiriki namba 1 ambaye atafungua musabaka wetu wa leo. Ni kijana kutoka mjini Bujumbura, kijana mwenye umri wa miaka 22, mjini Kibenga ndo anatokea, Akifahamika kwa jina la Ali Jamadari.